Leo tumeitana hapa kwa ajili ya kuhabarishana kuhusu matukio yanayoendelea hapa kwenye klabu yetu. Kwa kawaida tunapopata tukio kubwa tunapenda kulitangaza ili jamii ya wanamichezo iwe na taarifa na hata viongozi wetu wa nchi wajue kuwa nchi inakwenda vizuri katika sekta ya michezo, hatujakaa hatujapoa. Kwa hiyo kwa klabu yetu ya Lugalo ambayo mnaijua kuwa inamilikiwa na Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania imeandaa shindano ambalo lipo kwenye kalenda Tanzania Golf Union ambayo linafahamika kama CDF Trophy mwaka 2020. Shindano hili huwa ni la kumwenzi mlezi wa klabu ambaye ni mkuu wa majeshi. Kwa sasa hivi mnamjua mkuu wa majeshi ni Jenerali Jacob Mkunda, ndio mlezi wa SAFA. So ni shindano ambalo ni mwendelezo wa sherehe za kuadhimisha siku ambayo JWTZ ilizaliwa. Sherehe hiyo mara nyingi inaadhimishwa siku ya tarehe 1 Septemba. Sasa kutokana na kalenda kubana na kama mnavyojua mwaka huu jeshi lilikuwa linasherehekea miaka 60, kulikuwa na matukio mengi sana, ikabidi sasa tusogeze ili shindano mbele kidogo ili kupisha shughuli mbalimbali, kwa sababu wahusika wengi ni wanajeshi ambao pia wanatoka kwenye klabu, kwa hiyo walikuwa wanajishughulisha na matukio mengine katika sherehe ya miaka 60. Kwa hiyo sherehe hii, amini shindano hili litafanyika tarehe 4, tarehe 5 na kuhitimishwa siku ya tarehe 6 mwezi huu. Mgeni rasmi atakuwa mwenyewe mkuu wa majeshi Jenerali Jacob Mkunda. Na niseme kuwa ni shindano kubwa kwa sababu ni shindano ambalo kila siku mlezi anapenda kuliboresha. Anataka liwe shindano kubwa kuliko mashindano yote ya gofu yanayofanyika hapa nchini. Na kweli naweza nikasema kwa jinsi sura ya mashindano ilivyo, hata mkiangalia maandalizi yetu tumejiandaa vya kutosha. Viwanja ni visafi sana, ni vizuri. Watu watacheza gofu kwa furaha kabisa, hakutakuwa na kisingizio. Lakini siku ya mashindano pia tumejiandaa kuhusiana na uendeshaji wa shindano lenyewe kwa maana ya usimamizi. Na siku ya sherehe yenyewe ya kufunga shindano, siku hiyo itakuwa ni ya aina yake, kwa sababu kwanza safari hii aina ya zawadi ambazo tumeziandaa ni za kipekee, ni kubwa sana. Na niseme tu kuwa tumebadilisha mtindo sasa. Badala ya kumpa zawadi mshindi aliyefanya effort kubwa, shindano kubwa kama hili, kumpa friji, kumpa TV, unaweza ukakuta mtu kama ameshinda miaka mitatu, kila siku nampa TV, anaenda kujaza tu nyumbani. Safari hii tumemodify, tutatoa pesa taslimu, na hizo pesa zimetoka kwa mdhamini mkuu ambaye ni NMB. Lakini katika hatua isiyokuwa ya kawaida, tunaye mdhamini mwenza kulia kabisa kule wa Toyota. Mkigeuka nyuma kuna gari kule limepaki. Hiyo gari sio kusema ya nani, hiyo gari ni mpya, inasubiriwa kusajiliwa na mtu ambaye atapiga hole in one katika uwanja ule pale. Mnajua hole in one? Ukipiga mpira moja, pigo moja, ukaenda moja kwa moja mpaka kwenye shimo, ndio inaitwa hole in one. Katika kiwanja chetu namba 9 hapo, golfa yoyote yule atakayefanikiwa kupiga pap akatumbukiza pale moja kwa moja, anaondoka na gari yake, italipiwa kila kitu. Yeye kazi yake ni kujaza tu details zile, akabidhiwe gari. Kwa hiyo safari hii ni kwa kweli shindano litakuwa ni la kipekee kabisa. Kwa kweli shindano litakuwa ni la kipekee kabisa. Lakini pamoja na hiyo, tuna mdhamini mwenza mwingine, Serena Hotels. Akishachukua gari huyo mtu anaenda kupumzika Serena. Mungu akupe nini?
Wakati tunashindana hapa hatutashinda na kiu. Yuko yule bwana pale ameshatusambazia maji, tumeshaanza kunywa tayari. Kampuni ya Mohamed Enterprise ambayo ni mdhamini mwenza. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwashukuru sana mdhamini mkuu na wadhamini wenza wengine wote ambao wamejitoa katika kusupport hili shindano, na tayari wao wameshajipanga, wanachosubiri ni tarehe tu ifike, shindano lifanyike. Katika kusupport hili shindano, na tayari wao wameshajipanga, wanachosubiri ni tarehe tu ifike, shindano lifanyike. Hili shindano litakuwa katika categories mbalimbali, ni categories zote kuanzia professionals, amateurs ambao wapo katika division A, B na C, alafu kuna ladies pamoja na sisi seniors wazee pamoja na watoto. Kama mnavyojua kuwa Lugalo ina programu ya kufundisha watoto golf, ambao sasa hivi tunao watoto ambao wanashiriki shindano kama hili si chini ya 45 watashindana, na wao wana zawadi yao. Kwa hiyo ni shindano ambalo linategemea kuwa kubwa sana, na hadi kufika leo asubuhi tayari walishajisajili si chini ya watu 180 kushiriki shindano hili. Na kwa kweli wanajiandaa, wanajifua, usione kimya. Watu wako viwanjani huko. Mwitikio ni mkubwa kwa kweli. Lakini katika wadhamini, mdhamini mkuu namuita mdhamini maalum ni mkuu wa majeshi mwenyewe, kwa sababu pamoja na wadhamini ambao wamejitolea kusupport hili shindano, yeye hakubaki nyuma, na yeye mwenyewe amejitoa, ametusupport pia.